Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, mambo vipi mtazamaji? Ni wakati mwingine tena tunakutana kuendelea kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika nyanja mbalimbali, pia iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Basi kazi yetu sisi ni kuendelea kuwekea zote zile kali karibu yako. Kwa pointi ya msingi kwa upande wako, kila siku nazidi kukumbusha kwamba hakikisha tu umesubscribe, kisha utabonyeza button nyekundu hapo chini ya neno subscribe, lakini pia itakuja alama ya kengele, utaibonyeza mara moja tu, na kwa kila habari ambayo Pixon 24/7 tutaiposti, ama kwa hakika itakufikia karibu yako zaidi. Na siku zote katika maisha kuna kupanda na kushuka, lakini siku hii hapa ya leo nimekuja na habari ambayo kwa namna moja ama nyingine basi lazima itakuinfluence kama wewe ni mwanamke ambaye unaamini wewe ni mwanamke wa shoka, au wewe ni mwanamke ambaye unategemea kufika sehemu fulani katika mafanikio yako, au mtu yeyote ambaye ame-aim kufika sehemu fulani kukamilisha ndoto zake, basi hii hapa pia na wewe inakuhusu. Of course, siku zote katika maisha ni kama gwaride, na ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Licha ya utajiri na ustaa alionao Bi Sandra enzi za ujana wake, alishawaifanya sana kazi za ubamedi, na inavyosemekana hata Mzee Abdul alimkuta kwenye kazi hiyo hiyo ya ubamedi. Licha ya ubamedi, Bi Sandra aliwahi kuwa mnenguaji kiviuno maarufu enzi hizo, na alikuwa tishio balaa kwelikweli, na bendi kibao zilikuwa zikimhitaji kutoa huduma yake na vitu kama hivyo, lakini Mungu siku zote hamtupi mja wake. Na leo hii hapa ukimzungumzia mwanamama mwenye mkwanja mrefu, basi lazima kwenye hiyo listi Bi Sandra hawezi akakosekana. Na licha ya kudhalaulika sana enzi za ujana wake, na mbaya zaidi kutimuliwa kama mbwa na aliyekuwa mwandani wake Mzee Abdul, hili ni funzo tosha kwa wenye maisha na kwenye maisha, na tusidharauliane. Hamjui mtu unayemdharau leo, kesho atakuwa nani. Bi Sandra alidharaulika sana kwa kufanya kazi ya ubamedi na unenguaji, lakini leo hii ndo mwanamama mwenye ushawishi zaidi hapa nchini, na hata ukitaka agombee ubunge basi ni rahisi kupita kutokana na kukubalika na kundi kubwa la watu. Of course, kupitia influence ambayo anayo Bi Sandra na kupitia ile connection ambayo anayo ya mtoto wake Diamond Platnumz, basi ndivyo ambavyo siku hii hapa ya leo anatambulika kama moja kati ya wanamama ambao wanafanya vizuri katika kuhakikisha kwamba wana influence vijana ambao wanataka kufikia sehemu fulani hasa katika ndoto zao. Lakini utakumbuka pia siku hii hapa ya leo nimekuja kukupa background ambayo ilikuwa ikimuhusu Diamond Platnumz na historia yake. Kama ulikuwa umepata kuiona previous video, historia yake mpaka kufika pale, basi mama yake ndiye aliyemsimamia. So kwa namna moja ama nyingine alikuwa akipelekwa kwenye kumbi za starehe kuweza kutumbuiza na vitu kama hivyo, lakini hivi sasa ni watu ambao wamesimama. Familia hii hapa haijaanza kujitegemeza leo, ni familia ambayo toka kipindi hicho ilikuwa inajitegemeza na toka kipindi hicho ilikuwa ikifanya mambo yake binafsi toka wako katika hali ya chini na mpaka sasa wanaweza kukodisha ukumbi kubwa iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania katika kufanya shughuli zao. Basi hakika toka zamani waliweza kuweka historia, lakini hivi sasa historia imekuwa kubwa zaidi. E bwana, unapoizungumzia familia ya WCB ni kuanzia wale wasanii ambao wanaunda umoja huu hapa wa lebo hiyo hapo ya WCB, lakini pia wanafamilia hapa nitakuwa namzungumzia Queen Darleen, bila kumsahau Mama Dangote mwenyewe ambaye ndo kichwa mpaka sasa anazidi kuisimamisha familia hii hapa, na watoto jinsi ambavyo amewalea ndivyo hakika walivyokuwa wakina Romy Jons pamoja na Diamond Platnumz wamezidi kushikana mkono mpaka sasa. So katika influence kama hii hapa, basi kwa upande wako pia mtazamaji, nadhani utakuwa umepata kujifunza kitu kimoja ambacho ni lazima kwa upande wako pia utaondoka nacho na kwenda kukifanya huko. So cha kufanya kwa upande wako ni kuacha maoni yako chini kabisa ya video hii hapa, lakini kwa kila habari ambayo tutaiposti, basi ili kufikia karibu yako zaidi, basi hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, kisha itakuja alama kengele
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.